Bwana Mzee Mtambo, baba mzazi, mzaa chema, mshua kabisa wa D Voice. Mzee wangu, heshima yako.
Safi safi, vipi hali?
Salama tu za kushinda.
Safi bwana. Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niwajue kwanza wenzangu nyewe mmetokea wapi, maana kutembelewa na wageni ni faraja.
Sana.
Kuna watu wanawatafuta wageni.
Ndio.
Ni kweli kabisa, kwa tutambuane kwa hilo.
Okay, sawa. Sisi ni Lokoma TV kutokea mjini hapo kati Sinza, na leo tumepata bahati ya kufika nyumbani kwake kabisa D Voice ili tuweze kutambua maisha mengine ambayo alikuwa anaishi D Voice, tofauti na watu ambao sasa hivi maisha ambayo wanaanza kuyajua kupitia record label kubwa ambayo amesainiwa. Kwanza kama Faza, nilikuwa nataka kujua furaha ambayo ulikuwa nayo juu ya mwanao baada ya kuona amesainiwa kwenye record kubwa kabisa WCB ambayo inaongozwa na Diamond.
Furaha ni nyingi, furaha ni nyingi sana sana, kwa sababu ile lebo ni kubwa, sio sehemu ya kitoto, na mimi ndio niliompeleka huko kwa kipindi wanamtaka. Nilimpeleka tarehe 2 mwezi wa 2, umeelewa? Yule bwana ikabidi hawekwe. Sio kwanza hatukutegemea kama anaweza akaachiwa kwa siku mbili hizi au kwa miezi hii, maana mwenzie Zuchu kalikaa miaka 4, na katika changamoto ilikuwa hiyo kabla hatujampeleka, maana tuliambiwa kule mtu akipelekwa huwa anakaa sana, tukawa tuna pressure sana kwa kitu hicho, lakini Minzali mwanetu yeye ni mwanamuziki, hiyo ndio kama ajira yake, tukawa hatuna wasiwasi sana sisi tukamwambia.
Mzee, unahisi labda ni sababu gani iliyomfanyisha D Voice kutambulishwa mapema tofauti na Zuchu? Na ukiangalia kwenye uimbaji wanakimbizana watu Zuchu na D Voice. Na zamani hata ngoma yao jana ulisikia. Unahisi ni kitu gani cha tofauti ambacho D Voice alikuwa nacho?
Hiyo siwezi kujua katika uongozi wao, lakini yawezekana yule bwana labda aliachia ngoma mzuri zikamtamanisha, kwa sababu mziki biashara. Yawezekana alimtamanisha nyimbo akaamua amfungulie tofauti na watu tulivyofikiria. Hivyo.
Sawa. Swali la ugomvi kidogo. Ulishawahi kumchapa D Voice
Kwa kweli yule tulikuwa na mtihani, maana alikuwa anasoma huku anafanya muziki. Kuna kipindi tulikuwa nasigana na mwenzangu. Kama nakupa story ya ukweli, kuna nyimbo moja alifanya collab na mwenzie. Ile nyimbo yule mwenzie alikuwa katika show, akaanza kuimba, akaambiwa hii nyimbo hapa lazima awepo mtu fulani, sitomtaja huyo msanii. Hii nyimbo hauwezi ukapiga, lazima awepo mtu fulani. Ikabidi wale vijana katika hao wasanii wakatolewa machawa, sisi tunaweza tukasema watu wa mjini wanasema machawa. Wakaja hapa kama saa 5 usiku kwamba bwana tunamhitaji D Voice.
usiku?
Kuna nyimbo kapiga na msanii lazima yeye hawepo, ndio ile nyimbo iiti. Huyu mwenzangu akaniambia saizi ya huu usiku na hatuwezi kujua hawa wana nia gani, inawezekana hawa wanakuja kumteka. Ni kama tushiishi hivyo mwenzangu. Wale vijana wakanichukua, manake watoto wa kiume huwa tunajuana sisi wanaume. Akamwambia bwana mzee, kuna hichi na hichi na hichi na hichi, tafadhali tulinde. Mimi nikamtoa, lakini kwa makubaliano na mke wangu, bwana sisi tunamtoa, umeona bwana, nenda kapige mziki, lakini hakikisheni huyu mnamrudisha hapa nyumbani. Kweli wakafanya hivyo, wakamrudisha. Na usubuhi kipindi hicho anasoma, ilikuwa darasa, yuko kwenye la saba la saba. Asubuhi mimi nikamwamsha akaenda shuleni. Kwa ujumla changamoto nyingi tulikuwa tunakutana nazo kuhusu bwana D Voice. Maana kusoma na huku swala la mziki natakuwa upambane kweli kweli. Shuleni wanakutaka, mziki unakutaka. Kwa ujumla changamoto nyingi tulikutana nao kuhusu D Voice. Yeah.
Mara ya kwanza kuonana na Diamond ambaye ni bosi wake sasa hivi D Voice, ulijisikiaje mzee wangu?
Mimi nilijisikia faraja na Diamond. Mimi nimekutana naye kama mara 3. Nilikwenda mwaka jana yule kukutana naye, wakaandika andika mikataba yao akawa hawajamalizia. Umeelewa eh? Nikaenda tena siku ya pili wakawa wamemalizia. Na juzi juzi tukaenda kwenye semina, maana nilikutana naye mara mbili. Juzi juzi tena tulikuwa tunaenda kwenye semina na huyu mke wangu na huyu kaka yake.
Nikakutana naye safari ya tatu. Sasa kwa mantiki nyingine mke wangu Diamond kakutana naye mara mbili, mimi nimekutana naye mara tatu. Tulikutana katika semina, alafu tumekutana jana tena katika utambulisho wa mtoto wetu.
Diamond unaweza kumuelezea ni mtu aina gani kwa huo muda ambao umeshaweza kukutana naye?
Kwa sababu yule bwana yeye kajiweka kisimpo kusema ukweli kwa upande wetu. Na mimi kama mzazi nimejiweka simple tu. Sina makuu kwa sababu mwenye hela ni mwenye hela. Umeelewa? Huwezi ukamvimbia. Na yule tayari mshamkabidhi mtoto wenu afanye naye kazi. Sasa kwa ujumla yeye yuko free na mimi niko free. Na imani kwa shughuli za mwanangu hatoathirika sana bwana Diamond. Nafikiri atapata faida tu kwa sababu yule bwana ni mtunzi mzuri sana.
Sawa, kwa kumalizia neno la baraka kwa D Voice. Yupo WCB sasa hivi.
Mimi namtakia kila laheri. Aendelee na kipaji chake vizuri, apambane vizuri kama jana watu walivyosikia, akapiga ngoma nyingi mduara, akapiga singeli, kapiga bongo flava, kapiga piano. Kwa ujumla wapenzi wake kwanza mimi nawaomba wasubiri kupata vitu vingi tu. Kwa ujumla sina mengi tena ya kuendelea, labda mumpe tu na kaka yake naye wape maneno mawili matatu, maisha mengine yaendelee. Nashukuru sana.
Kaka njoo, kaka njoo. Nashukuru sana mzee wangu. D Voice ni mdogo wako wangapi?
D Voice ni mdogo wangu wa tatu.
Mdogo wako wa tatu. Wewe wa kwanza?
Yeah, mimi ndo wa kwanza mzee.
Bwana brother, kipaji chako ni nini la?
Mimi nashukuru Mungu kwanza familia yetu. Hii culture ya sanaa imeanzia kwa mama yetu, unajua? Mama yetu sisi kipindi tulikuwa wadogo tuna miaka 4 5 tulikuwa tunamuona kwa MC. So hana mimi nilikuwa na issue zima ya kuwa kama mama. Sana kuwaje kama mama? Yaani na kitu gani? Nikaja kujua kwamba kuna tasnia za mambo mengi za sanaa. Mimi nikajiunga na uigizaji, nakumbuka Di akawa mwanamuziki. Kwa hiyo kipindi mama yetu ana perform MC, kwa hiyo tukawa tuna get experience kupitia mama. Na ndio maana ukimwangalia D Voice ana uwezo mkubwa wa kujielezea kuliko kitu chochote. Yaani katika kitu cha interview D Voice ni mtu ambaye mwingine kabisa. Tafuta wasanii wa Singeli kuanzia wa kwanza, kuanzia kina Manifongo, Bwax, Swina na wengineo, alafu angalau wanavyojielezea na D Voice.
Hivi nikikwambia umshindanishe D Voice na wasanii ambao wapo kwenye record label hizi zingine ukitoa WCB pale, unaweza ukasema huyu nani kidogo anaweza akachuana au akaanza kukimbizana vizuri.
Kusema kuchuana au kusema kwamba nani anajua nani hajui, uje kusema kweli hilo ni jambo ambalo linakuaga la mashabiki. Mimi kiukweli kusema kwamba lebo fulani na lebo fulani ina uwezo zaidi, kiukweli watu wenyewe tunajua ukienda kuangalia lebo fulani na viewers fulani, lebo fulani na viewers fulani. Kwa hiyo huwezi kushindanisha eti D atabaki kwa D na wengine watabaki kwa wengine. Alafu ukiangalia wengine wanaimba muziki labda R&B, ila D Voice ana Swahili Kid, unaelewa? Kwa hiyo sasa huwezi kumshindanisha D labda na wasanii wengine au lebo zingine.
Nasikia bwana makaka mnakuwa mnatumiaga sana mgongo wa wadogo hasa mkiwa wakiwa mastaa. Blaza vipi ndugu yetu, tumejipangaje?
Kiukweli kutegemea mgongo wa ndugu yetu, kama tungekuwa tunategemea mgongo hata sasa hivi tusingekuwa Temeke. Maana D hayupo Temeke. Au D umemwona Temeke?
Sasa kaka si